For a period of kama 2 years nilikuwa nafuatilia sana the issues ambazo zilikuwa zinatokea sana katika Gulf countries, specifically Saudi Arabia, Kuwait, Oman and everything. Na one of the news ambazo zilikuwa zinatoka huko sana zilikuwa zinahusiana na mambo ya watu kupoteza maisha, especially men. Yeah, men would go over there wako wazima, lakini for some reason walikuwa wanapoteza maisha ama wenye walikuwa wanarudi, some of them walikuwa wana develop kidney problems kabisa, matatizo ya figo, na unapata ndo basi mtu akirudi huku inabidi sasa amekuwa kwa dialysis forever, na ndio hivyo maisha yake yanakuwa. Now this is something very interesting, na nadhani watu wengi huwa hawajui nini ambacho huwa kinatokea ama ni vitu vipi ambavyo vinaweza kusababisha ama ni kwa nini mtu ambaye anaenda katika nchi za Gulf ana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kudevelop matatizo ya figo. Now kuna kitu kimoja ambacho yafaa tuweze kujua: figo huwa zinafanya kazi kwa kuchuja damu, so the blood ambayo iko katika mwili wako lazima ipite kwenye kidneys au figo, na ikiwa pale figo ama kidneys zako zinatoa yale maji, zinatoa excess salts ambazo ziko kwa wingi, zinatoa waste kama toxins, madawa na vitu kama hivyo zinatolewa, na hizo figo zina retain ama zina absorb maji kama mwili wako unahitaji maji, zina absorb na vitu kama vile. Na vile vile figo pia huwa zinahitaji damu, so kuna mishipa ambayo ina supply damu katika hiyo figo ili iweze kupokea the nutrients, iweze kupokea vitu ambavyo vinahitajika ili figo ziweze kufanya kazi. Now kuna kitu kimoja ambacho yafaa uweze kujua, especially kama unakuwa unaenda katika hizi nchi za Gulf. Na the first thing ni kuwa hizi nchi ziko na joto kwa wingi sana. Kuanzia mwezi wa sita hadi probably mwezi wa 10 huwa kuna joto jingi sana katika hizi nchi. Na one of the things I noticed ni kuwa statistics za wanaume ambao huanza kupata complications huwa zinaongezeka katika hii period ya mwezi wa sita hadi mwezi wa 10 kwenda mbele. Yeah? And the reason ni kwa sababu ya joto. Na wakati joto liko jingi sana katika any given point, uko katika let's say Saudi Arabia ama uko Oman na joto liko jingi, what actually happens ni kuwa mwili wako inabidi umeweza cool down, yeah? So uko katika sehemu ambayo kuna joto na joto likipanda sana unaanza kusweat. Now this is a way of your body trying to regulate ku cool down mwili wako, so yale maji yanatoka kama jasho na vitu kama vile. Now ile joto likiwa jingi sana, what happens ni kuwa unakuwa unapoteza maji kwa wingi sana, utasweat kwa wingi, utapoteza maji kwa wingi, na your body is just intended in cooling you down, yeah? But downside ambayo inatokea ni kuwa as a result damu yako inakuwa nzito, yeah? Unaweza poteza maji kwa wingi that damu yako inakuwa concentrated, inakuwa na chumvi kwa wingi, inakuwa na glucose kwa wingi kwa sababu maji ni kidogo, yeah? Na hii situation ikitokea huwa inaitwa hyperosmolarity, na the implications ni kuwa figo zako zinaanza kupokea damu kidogo, yeah? Less blood is going to the kidneys, yeah? Na as a result what happens ni kuwa kidney zako zinakuwa zinaweza develop hii condition ambayo inaitwa kidney injury, yeah? Acute kidney injury. Now hii ikitokea ni muhimu sana uweze kupata immediate assistance haraka because you have a very short period of let's say a day or two kabla kidney zako ziweze kufail, yeah? Na one of the few things ambazo uta notice ikiwa uko katika situation kama hii, especially Gulf, is that utaanza kusweat sana, na ukianza kusweat vile vile utaanza kusikia ni kama moyo wako unapiga kwa kasi, unaweza anza kuwa na maumivu ya kichwa, utahisi umechoka, unaweza anza kuwa na muscle cramps kwa miguu, kwa tumbo na vitu vingi ambavyo vinaweza kutokea. Unaweza kusikia ni kama uko confused and everything. Now hiyo situation yote, hizo dalili zote zinaitwa heat stress, na ikikutokea, tuseme uko katika nchi za Uarabu ama uko katika mahali ambapo kuna joto sana, ni vizuri uweze kusonga mahali penye kuna kivuli na uweze kunywa maji, yeah? Drink a lot of water kwa wingi, yeah? Because hiyo itaweza kusaidia ku reduce hiyo process ya dehydration ambayo inakuwa inakutokea at that given point. Now hii situation ambayo nimeweza kuexplain ndio situation ambayo imetokea watu wengi, especially wanaume, kwa sababu wanaume ndio hufanya kazi za nje. Watu wengi wametokea na hii situation. I was watching a documentary, I think ilikuwa ni ya Nepal ama Bangladesh, ambapo vijana walikuwa wanaenda kufanya kazi katika hizi nchi, sana sana Saudi Arabia, hizi kazi za mjengo and everything, na wengi wao walikuwa wanapigwa tu simu naambiwa figo zako ziko na shida, itabidi urudi kwenu, yeah, and that is how the lives zinakuja zinabadilika. So it is very important kama uko katika hizi nchi za Uarabuni na uko katika hii mwezi wa sita kwenda mbele, ni vizuri as much as possible uavoid kukaa nje kwa jua, na if at all unafanya vile, then ensure unakunywa maji kwa wingi, Yeah, because if you don't do that there is a possibility ya kuwa figo zako zinaweza develop hiyo kidney injury ambayo inaweza develop to CKD, chronic kidney disease, ambayo itahitaji ufanyiwe dialysis mara kwa mara na probably hata transplant ya kidney. Now watu wengi in most cases huwa hawagundui hii issue ya CKD na AKI haraka, and as a result what usually happens ni kuwa kidney ama figo za watu huwa zinafeli ghafla. Yeah, so within a very short time, siku moja mbili tatu, figo zishafeli, na kinachotokea ni kuwa figo zako zikifeli, other organs zitafeli, ikiwemo moyo wako, because kunakuwa na build up ya vitu kama madini kama vile potassium, hyperkalemia, madini kama calcium, phosphorus na pia kuna proteins ambazo zinaongezeka ambazo huwa zinaathiri mishipa ya mwili ikiwemo mishipa ya moyo, and as a result unasikia mtu tu ghafla alikuwa ameketi, ghafla amefariki ama amepatikana tu asubuhi amefariki, yeah? Na vitu kama vile especially katika zile nchi za Uarabu. So that only explains kwa nini some of hizi cases za watu kupoteza maisha Uarabuni zimekuwa zinatokea. Na I've gone through several papers, kuna several research papers ambazo zimefanywa in Saudi Arabia, in Kuwait na kadhalika, na hizo research papers zimeweza ku corroborate some of these things ambazo zimeweza kuongelewa, especially regarding mambo na kidney problems. So I think this is very important. Ikiwa uko huko ni vizuri uweze kuzingatia kunywa maji kwa wingi, avoid kuwa mahali penye kuna joto jingi. Now, shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, maswali yako yawache kwenye comment section ya video hii au kwenye Instagram au kwenye WhatsApp. Yeah?